Yaani kwa masikio yangu nasikia wakimlaumu babako, yeye anawambia huyu mimi sio mke wangu halali, mimi na mke wangu na familia yangu na watoto wangu. Huyu ni mwanamke tu wa nje, nimetembea naye, amepata ujauzito wangu. Kwanza mimi sina shida na huyo mtoto. Kwa maana hiyo sioni hasara yoyote. We dau lile lile tulilokubaliana la mtu mmoja, hizo mimi natoa tu kama ofa tu huyo mtoto. Wenyewe fanyeni mnachotaka. Mimi yani sielewi, yani na hali nilokuwa nayo nimejikuta ninatetemeka. Najaribu kukimbia labda nitoke, naelekea wapi porini, na wanaume ni pale wapo wanaume wengi na wenye nguvu, ukiwaona tu wanatisha. Wakamwambia hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Sio angekuwa peke yake tungemmaliza. Sasa huyo mtoto sisi hapana bwana, kwa kweli kweli tunafanya dhambi, lakini kwa Mungu tutajibu nini kuhusiana na hiyo nafsi ya mtoto? Kwa hiyo wale watu wengine wakakataa, lakini baba yako akaona kabisa kwamba animalize. Baadaye akaja mtu kutoka kwenye grupu ile ile, akanikuta mimi kama anaangalia, ananiambia shemeji vipi? Nikamwambia naangalia angalia tu mazingira, lakini nimejawa na hofu, naona miguu kama inyanyuki, tumbo linaniunguruma. Akanambia shemeji, njia ya kurudi nyumbani kwenu unaifahamu? Nikamwambia ndio. Nimejibu tu alikuwa mimi sijui. Akanambia ngoja nikupe lift nikakuache huko mbele. Nikamwambia mume wangu yuko wapi? Akaniambia kwani yule ni mume wako? Wewe ni mke wake? Ni mume wako kabisa halali? Nikakosa majibu. Nikamwambia tu mimi hapana, ni baba tu wa mtoto wangu ambaye nimembeba tumboni. Akaniambia sikia shemeji, huyu umekuja hapa kwa ajili utolewe kama sadaka, kwa hivyo unaweza ukaenda ukafanya maisha yako. Nikamwambia basi naomba tu niongee naye. Akaniitia. Nikamuuliza mwanaume, babako sasa, kwa hiyo ameleta huku kwa ajili ya kuniangamiza mimi na mwanangu? Akanijibu maneno ya kashfa sana kwamba anakilalamika kwamba amekosa dili. Kwa hiyo kama amekosa dili itabidi pesa zirudishwe kwa ajili tu, yani watu wamechukulia tu ujinga ujinga, wana imani za kijinga jinga kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo babako tukaachana pale. Nilimwomba sana Mwenyezi Mungu niweze kufika nyumbani kwetu salama, maana kama lolote lingenipata baya, sijui hata familia yangu wangejua wapi kwa kunitafutia, wangehangaika sana. Kwa hivyo nikarudi. Kwa hiyo toka hapo baba yako sikutaka kuonana naye tena, na yeye hakutaka kuonana na mimi tena, kwa sababu alihofia kwamba nitamchoma polisi pengine, lakini wala sikuwa na lengo hilo. Nimekaa mpaka nimekuja nimejifungua wewe, nikaja kupata taarifa na yule mke mwenzangu sasa, ambaye mke wake wa halali, akaja akaniambia mume wake amekamatwa, amesingiziwa kesi kwamba yeye anahusika na wale wachuna ngozi sijui. Yeye kumbe alikuwa hajui pia mume wake anafanya kazi gani nyingine, akiacha na hizo biashara ambazo anazifahamu. Nikamwambia hiyo ni kweli, mwanaume wako yupo hivi, nikamsimulia yalichonikuta. Basi kwa hivyo baba yako akafungwa kifungo cha maisha jela, na mpaka leo sijui ni mzima amekuaje, sielewi. Mama, ina maana babangu ni mkatili kiasi hiki? Sio baba yako tu, wanaume asilimia kubwa wana roho hizo, roho za ajabu wamebebeshwa nazo. Ndio maana nakwambia mwanangu, kazana kusoma. Yaani usijihusishe na kuhusiana na wanaume. Atakupenda leo, kesho atakukataa, kesho kuharibia maisha yako. Sijui unanielewa mwanangu. Mimi kama laiti ningewasikiliza wazazi wangu toka mwanzo, mimi nisingekuwa naye kabisa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nisingekuwa naye basi hata wewe pia nisingekupata mwanangu. Kwa hivyo vyote namwachia tu Mwenyezi Mungu. Ndio maana nazidi kupambana na wewe. Ndio maana unaponitajia babako unanikumbusha mbali sana. Na unanikumbusha pale kipindi ambacho nataka kunitoa roho yangu nikiwa na wewe. Yaani mama ananisimulia, anatoka na machozi. Mwenyewe nikashindwa kujizuia, machozi akawa yananitoka. Baadaye ikabidi azuge, akaniambia haya basi zawadi hizo hapo, angalia nguo kama zinakutosha. Nikachukua zawadi nikajaribisha jaribisha, maisha yakaendelea. Siku moja nikiwa tusheni nilifuatwa nikaambiwa nirudi nyumbani haraka sana, kwani mamangu yuko hospitalini na hali yake sio nzuri. Nikatoka na Mama Amina kuelekea hospitali. Ni kweli mamangu hana fahamu kabisa.